Hongereni sana kwa kushinda mchezo wa leo.
Asante sana.
Kiwango bora kabisa wewe kama mchezaji binafsi ambacho umekionyesha kwa kufunga magoli matatu. Kipi ambacho kimekuvutia zaidi kiwanjani na performance yako pia imekuwa inspired na jambo gani?
Mimi kama mimi nilijipanga kufanya vizuri katika haya mashindano. Niliwaambia wachezaji wenzangu nitatafuta goli la ushindi ambalo sikujali goli ngapi, goli moja au mbili, lakini nilijipanga kufunga mchezo wa kwanza.
Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako, kwa sababu unaonekana kufanya vitu ambavyo vinasababisha wapinzani wako waonekane ni wepesi kwa namna moja au nyingine?
Mimi naamini katika mazoezi. Tulijipanga vizuri katika uwanja wa mazoezi, ndio maana tumepata ushindi. Mechi haikuwa rahisi kwa waliokuwa nje, walikuwa wanaona mechi rahisi, lakini mechi ilikuwa ngumu, ila ni mbinu na jitihada za wachezaji pamoja na timu zimefanya tukapata ushindi wa goli 4.
Ugumu wa mashindano unaonaje kwenye mchezo wenu wa kwanza tu hatua ya mtoano?
Ugumu wa mashindano ni mkubwa. Mkubwa kivipi? Kwa sababu kila timu imejipanga kupata ushindi. Kwa sababu kila mechi ni mtoano. Hamna mechi ya marudiano kusema utajiuliza mechi ijayo au utajipanga mechi ijayo. Ukifungwa umetoka. Kwa hiyo inapotokea chance ya kufunga inabidi ufunge. Unapotokea chance ya kusahisha makosa ili msifungwe, usahisha ili muweze kusonga hatua inayofuata.
Una ahadi yoyote ya kiwango cha mwendelezo kwa mashabiki wa Under the Tree baada ya mchezo wa leo?
Mimi nawaahidi nitaendelea kufanya vizuri na naamini wao wanajua kiwango changu sio hiki. Nimetoka majeraha ambayo yameniweka nje toka nimecheza fainali ya ligi ya mkoa mpaka leo hii ndo nimerudi mechi ya kwanza, nimeweza kufurahisha kwa kufunga magoli matatu.
Kila la heri.
Asante.
Stuart Chavala almaarufu kama Macheda ni kocha mkuu wa Under the Tree Football Club.
Hongereni kwa ushindi wa mchezo wa leo.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo. Ni kitu ambacho tulikitarajia kulingana na maandalizi tuliyokuwa tumeyafanya. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa timu yako ulikuwa mchezo wa namna gani?
Ya, ulikuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Timu pinzani walikuwa wamekuja wamejiandaa, walikuwa wamefanya mazoezi kwa sababu wanatujua na ule ujirani na nini, kwa hiyo walikuja, mechi ilikuwa ngumu sana, lakini tunashukuru tumetumia moment ya tano ndani ya football tumeweza kupata matokeo.
Magoli ambayo timu yako imefunga leo ya mipira ya kutenga ni sehemu ya kile mnachokifanya mazoezini kila wakati?
Hizi siku ngapi zilizopita, siku tatu zilizopita, moja ya mazoezi ambayo tulikuwa tunayafanyia kazi ni mipira iliyokufa, na ndani ya mipira iliyokufa inakupa matokeo 30%. Kwa hiyo tuliamua kwamba tuende kwenye mechi, tukishindwa kufunga katika njia ya kawaida, basi twende tukatengeneze mipira iliyokufa, tupate faulo tuweze kupata goli.
Kilichobadilika ni nini kipindi cha pili? Timu yako imefunga magoli matatu kipindi cha kwanza, lakini goli moja kipindi cha pili.
Ya, kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tulikwenda, tulikuwa tunaitaka mechi, tulikuwa tunataka kuwafunga mapema ili tuweze kuwanyong'onyeza wapinzani wetu, tukafanikiwa kufanya hicho. Lakini kipindi cha pili wachezaji kidogo wakawa kama wamesharidhika na matokeo tuliyokuwa tumeyapata kipindi cha kwanza, japokuwa niliwaambia mechi bado haijaisha. Kwa hiyo tumekwenda tumedelay, tumepata goli moja na pia kuna baadhi ya makosa mengi tumekuwa tukiyafanya. Kwa hiyo tutakwenda kuyarekebisha.
Kila la heri mwalimu.
Asante.